What's up, ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Wananiita Talent all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ku mix log drums za amapiano. As professional producer, wengi mmekuwa mnapiga beat za amapiano lakini zinakuwa hazi make sense kwa sababu kuna vitu vingi mnakuwa mnakosea. Kwa hiyo kikubwa ambacho mlichokuwa mnafanikiwa ni namna ya kupiga tu hizo percussion na nini, lakini ikifika kwenye namna ya kumix hizo log drums zinakuwa hazina nguvu. Unajua log drum inabidi zipige, alafu sometimes zinakuwa kama zina distort hivi. So namna gani ambavyo tunafanya? Let's go to the point. So point ya kwanza, make sure ya kwamba cha kwanza unakuwa umeweka hiyo log drum yako vizuri. Mimi natumiaga preset hapa log drum. So ukishaweka hiyo log drum, okay, kila kitu kinakuwa kipo kama hivi. So ukija kupiga hapa katika beat yetu, ina maana log drum zitalia kama hivi. So utakuta labda mtu kavibusti boost kama hivi. So anakuwa amemaliza, anatoa mziki na anajiona kwamba bana hapo ka mix log drum vizuri. Sasa log drum hazimixiwi hivyo, hazimixiwi hivyo wazee, ndio maana hampati ile pure log drum kama za Lizer na kama za maproducer wengine wakubwa wa South Africa. So nini ambacho kinafanyika hapa ili kupata ile bounce log drum nzuri? Make sure njoo hapa baada ya kuweka hiyo preset yake ya log drum. Yes, ushaweka hapa, njoo hapa, then weka hii mpaka mwisho. Okay, then baada ya hapo fungua tena hii log drum, hii clone tena mara ya pili, sawa. Ukisha clone mara ya pili, fungua hapa, njoo hapa kwenye kitu kinaitwa E-flute. Fungua hapo, weka hapo E-flute. Kwa maana hapa zitakuwa ziko mbili, sawa. Utakopi ya juu, utapaste hapa chini vile vile, alafu utakuja hii E-flute utaipunguza mpaka kwenye 57 hapa. Sawa, zitakuwa iko full, unaweza kupunguza mpaka kwenye 57 au utakuwa unasikiliza mwenyewe kulingana na hiyo bass ambapo jinsi ambavyo unataka igonge. So ona nikizima hii, nikiweka na E-flute. Yes, E-flute inakuwa ni kishindo, inasaidia kuipa ile bass kwa sababu hii log drum sio bass actually. Kwa hii hapa E-flute inasaidia kupata ile bass ya chini ya hiyo log drum. You see? So na log drum. Okay, so baada ya hapo usishie hapo. Njoo hapa huku kwenye upande wa bass usimix chochote, njoo tu ibalance mpaka kwenye hapa kwenye 72 hapo, kama mimi nilivyoweka. Pia hapo kwenye 72 inaweza kukupa pia matokeo mazuri. Balance hapa kwenye 72 huku usiweke chochote, lakini kwenye upande wa mastering usiweke chochote pia, njoo weke tu hii hapa soft clipper. So soft clipper itatusaidia ku reduce zile figure, zile sauti zote ambazo zimezidi. Yani hii ndio inakaa kwenye upande wa mastering yako. So ukifanya mziki wa mapiano kwenye mastering usiweke chochote zaidi ya hizi hapa, kwa sababu hiyo bass inakwenda kuwa na nguvu sana. So ukiweka malimit ama compressor inakwenda kulimit na kufanya hiyo bass isiweze kutoka jinsi inavyotakiwa. So tukisikiliza katika sound ino hiki ambacho tutakwenda kukisikia. Let's go. Whatever utakavyosikia, kama unaona kuna kitu yes kimezidi, unaweza ukabalance hapa hapa, lakini tayari unaona kwa sababu amapiano ni bass, so hiyo bass iko iwe very powerful mzee. Amapiano zinapigaga bass mpaka muda mwingine unaweza ukazionea huruma speaker zako. Kwa hiyo ya amapiano ni bass wala sio percussion. Percussion kidogo, lakini hizi log drum ndizo zinakuwa zinatawala kwa kiasi kikubwa. Okay, hiyo ndo siri wazee wangu. Kama unataka kupiga log drum za kibabe basi hii ndo siri.
Gomvi. Waina, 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 we. Waina, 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 we.
Okay, hiyo ndio siri ambayo nataka nikupa siku ya leo. Mimi sina ndo talent. Tumia njia katika kumix log drum zako upate log drum ambazo ziko very powerful nowadays, kwa sababu muziki wa mapiano ndio unaenda kutegi dunia nzima kwa sasa hivi, so lazima uelewe namna gani ya kupiga vizuri. Next time tutakuja kuelekeza namna ya kupiga percussion drums, kick, snare, congas za amapiano. See you at the next video. Bye bye.